Halo.
Geoffrey, habari gani?
Nzuri sana.
Naitwa Gidi, niko na mwenzangu Ghost, tunakupigia kutoka Radio Jambo.
Ndio.
Hebu tueleze ni nini ilitokea mkakosana na mke wako?
Kwangu tumekaa na yeye for 2 years.
Mhm.
Na tulikosana last year but one.
Mhm.
Ambapo yeye alikuwa anasema mi niko na ubaguzi na mtoto na watoto wake, napenda ule wangu.
Mm.
Sasa after all mi nikamwambia kaka, nikamwambia mi sina ubaya na watoto.
Mm.
Akaniambia ameona kwamba mimi niko na ubaguzi.
Mhm.
Sasa after all mi nikamwambia nataka kwenda nyumbani, nikirudi ndio tutaongea hiyo maneno juu nilikuwa na shughuli nyumbani.
Mm. Mhm.
Mi kukuja nyumbani kakakaa, kurudi Nairobi, nilikuwa nakaa Nairobi, kurudi Nairobi nikapata nyumba iko peke yake, hakuna mtu ndani, ameshahama na vitu.
Mm. Mm.
After all kuuliza watu wa kwao, akaniuliza kwani unamuulizia ni pusi umaileta kwetu?
Mm. Kwa hivyo hujaipeleka tapaka kwao eh? Endelea na story ehe.
Sasa mimi nikamuuliza sasa, nikawauliza anaweza ama aje na vitu kwa nyumba, sasa na nyumba imebaki peke yake.
Eh.
Akaniambia wewe mpigie simu ujue vile mahali yako.
Mm.
Na mimi sikufanya anything, ikabidi tu nikafunga virago tena, mimi nikarudi nyumbani. Sasa hii niko nyumbani.
Mm. Mm.
Sasa hii nasikia bado hayuko, lakini alihamia Mombasa.
Mm.
Na mimi ningependa tu, mimi nampenda bado, nilikuwa naomba tu turudiane tu na yeye, hata kama nilimkosea ama yeye ndiye alinikosea, bora tu turudiane.
Mm. Okay, wacha turudi kwa ubaguzi. Ni kweli ulikuwa unabagua watoto wake wawili ama ilikuwa namna gani?
Yes.
Kwa sababu ikiwa anahisi kwamba ulikuwa unabagua watoto, basi hiyo ndio ilifanya akaondoka.
Sikuwa nawapakua, lakini ni vile tu huyu wangu nikitoka juu alikuwa mdogo, nikitoka namletea maybe surprise, na hapo ndio maybe alikasirika.
Unaletea tu mtoto mdogo surprise, uletee hao wengine, na watoto wote unajua huwa wanatarajia kwamba wanategemea. Walikuwa miaka mingapi hivi?
Mmoja alikuwa na miaka 3
Mhm.
na mwingine 4.
Hao bado ni watoto wadogo. Hao ni watoto wadogo, hao ni watoto wadogo. Ikiwa ni zawadi unafaa kuwa unawapatia wote, si ati unapatia mmoja. Ingekuwa mmoja labda amefika miaka 10 kuendelea, hiyo na hamna hoja, lakini watoto wadogo miaka 3, miaka 4, na huyo wako alikuwa ndio amezaliwa mdogo eh? Mm.
Na huyo unasema ni wako, mmezaa na huyu mke wako ama ulikuja naye?
Tumezaa na yeye.
Umezaa na yeye. Na alipoenda alienda na watoto wote ama alikuachia huyo wako?
Alienda na wote.
Alienda na wote. Na huwa unawashughulikia?
Huwa tunaongeanga naye na simu, ananiambia narudi, mara ananiambia nimpee time. Sasa mimi nimengoja mpaka hiyo miaka yote imepita, na mimi sasa nakaa peke yangu na shinda sasa hii maisha itanipeleka aje?
Achoki. Achoki. Achoki, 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 Achoki. Usikwepe maswali yangu eh? Usikwepe swali langu. Nimekuuliza, umekuwa ukishughulikia watoto tangu waende, hata kutuma ka kitu hivi ya kushughulikia mahitaji yao?
Sijawahi.
Na hujawahi. Hata huyu wako mdogo huyu ambaye unampenda.
Natumanga tu one.
Once. Once after how long?
Mwezi tu ikiisha.
Unajua kwa nini nakuuliza haya maswali?
Ndio.
Kwa sababu hiyo ndio swali ya kwanza mke wako atakuuliza wakati ndamweka hewani. Atakuuliza, umekuwa ukishughulikia watoto? I can predict. Na ngoja uone. Hiyo ndio swali la kwanza atakuuliza. Umekuwa ukishughulikia watoto na ndio unanitafuta tafuta hapa. So unasikia uliulizwa wakati uliulizwa kama umewahi kupeleka paka hata kwao. So uliulizwa hiyo swali.
Eh.
Hata saa hii nikimpigia atakuuliza umeshughulikia watoto. Ndio ukuje hapo unataka kuniambia ati nirudi. Umekuwa ukishughulikia watoto. Unaelewa bwana Choki?
Nakuelewa.
Hivyo ndio mambo huendaga. Kwa hivyo niambie tu kweli, kama hujakuwa ukishughulikia useme sijakuwa nikishughulikia, lakini ningependa turudiane. Badala kudidanganya umekuwa ukishughulikia alafu nikimpigia ikuwe ni kesi nyingine tena. Unanielewa?
Gidi kusema kweli, Wakati alikuwa kwao ndio nilikuwa namsaidia, lakini vile ameenda Mombasa sasa sijui Mombasa anafanya nini huko.
Mm.
Sasa mimi siwezi tuma pesa na mimi sijui Kenya anafanya Mombasa, hajai niambia anafanya nini Mombasa.
Mm. Mm. Haya.
Lakini akiwa kwao mimi nilikuwa na msupport.
Haya, wacha tumpigie simu tusikie anasemaje na tuone kama mtaweza kupatana. Sawa?
Sawa.
Hello.
Hello.
Leonida.
Yeah.
Habari ya asubuhi.
Nzuri.
Mimi naitwa Gidi
Mm.
na kupigia kutoka Radio Jambo hapa Nairobi,
Ah.
na ni kwa sababu kuna jamaa ametutumia SMS hapa Radio Jambo akituambia mlikuwa mmekosana
Ah.
na angependa kujua kama kuna uwezekano kwamba mnaweza kurudiana.
Ashirigidi.
Gidi wa Radio Jambo.
Hebu pea Agosti ndio niamini.
So umesikia sauti yake anacheka hapo kando.
Ah.
Sasa Geoffrey anasema uliondoka kwa sababu ni kama ulihisi anabagua watoto.
Mm. Eh.
Anasema hiyo ndio sababu kuu. Sijui kama ni kweli ama ametudanganya.
Alinipata nikiwa na watoto wawili,
Mhm.
nikapata na yeye mtoto mmoja.
Mhm.
Basi sasa akaanza kubagua watoto wangu, ikawa chakula vile alikuwa analeta anabagua watoto wangu, wake akaona ni mzuri na kichapo kama umbwa.
Mm. Mm.
Nikaamua nikasema
Alikuwa anachapa mpaka watoto.
Hajakwambia
Hiyo hajatuambia.
mm.
Ehe. Na nini tena?
Yaani hiyo mateso mateso tu ya nyumba na chakula haleti.
Aleti chakula. Akileta siku moja wake anakula nyama, wengine omena.
Asio naye nasukuma
Sukuma
tena bila nyanya
bila nyanya.
na kama ni nyama yeye ndiye anapika
Yeye ndo anapika mwenyewe.
Salala.
He, achoki.
Ochoki.
Ochoki. Na hao watoto wote anazaa, watoto wote ni wa tumbo moja jamani.
Aliwadharau.
Mm.
Lakini mi nashukuru Mungu ni wazima, niko nao.
Uko nao umewalea vizuri eh?
Mm.
Yuko hapa kwa laini. Ochoki.
Yes.
Geoffrey, umesikia vile mke wako anajieleza?
Nimesikia.
Haya, muongeleshe basi tafadhali, mpatane.
Hello.
Hello.
Mama.
Leo unaniita mama, siniite tu jina.
Ni vibaya kukuita hivyo.
Sinafikiria mama ni nyumbani mama, si mimi uniite tu jina langu.
Mimi nimetuma ujumbe kwa Radio Jambo juu sasa wewe na kupiganga simu wewe unaniambia unataka kurudi na mimi si hujai niambia unarudi lini. Sasa mimi nimesikia mpaka nimechoka. Sasa ndio maana nikasema tu nataka uniambie ukweli, unakuja lini ama umeamua aje? Hiyo tu ndio nataka kusikia kutoka kwako.
Mm.
Mm.
Sasa
Ah?
sikatai.
Mhm.
Jeff,
Yes.
nasikia kama utabadilika eh?
Nakupata.
Na mimi nilikwambia kutoka kitambo, si ati nilikataa, lakini ungekuwa ulibadilika.
Ndio.
Kama utaacha ubaguzi, nitajuaje umeacha ubaguzi? Tangu tuachane, hata si shilingi unatumia mtoto.
Okay, Bwana Geoffrey.
Yes.
Wakati tulikuwa tunaongea kuna jambo nilikwambia, nikakwambia I'll predict utaulizwa swali gani la kwanza. Umesikia vile umeulizwa? Umekuwa ukishughulikia watoto.
Ameniuliza hivyo.
Unakumbuka nikikuuliza hiyo swali? Usiniite Yesu wa Tongaren ati naona mbele. Mimi huwa najua vile hii mambo huwa inaendelea. Nina maono na huwa najua utaulizwa hiyo swali, na nimesikia umeulizwa hiyo swali sasa hivi.
Hivyo bibi.
Ni namna gani Leonida?
Mimi hata nilimwacha Nairobi, saizi niko Lamu, mahali kunaitwa Kizingitini. Karibu Kiunga. Mimi niko huko saa hii, hata huko kwa hiyo nyumba anafikiria.
Leonida, hapo tunakaribia Somalia jamani.
Kutoka hapa mpaka Somalia si pesa mingi, 500 niko Somalia, hata niko baharini, mi sijali.
Haya, time imeenda. Kwa hivyo ningependa tumalizie. Haya, maneno ya mwisho Bwana Geoffrey, ambia Leonida maneno ya mwisho tukimalizia patanisho tafadhali.
Sema. Mi kuanzia leo mama, nimebadilika na sasa mimi nilikuwa naomba tu Kenya na kuomba tu ukuje nyumbani na tuendelee na maisha yetu.
Haya, asanteni sana, muwe na siku njema.